Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Yes. Okay. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana wana Fabidigo TV katika siku hii ya leo ambayo tena mimi Mungu kaniamsha na kunipa akili njema na maarifa ya kuweza kupata habari kama hii ambayo ninayo muda huu, ambayo inatakiwa niwaletee nyie ndugu zetu ambao mpo kazini mkiwa mnasikiliza habari kupitia mitandao ya kijamii, YouTube channel kama hivi nilivyo, unasikiliza kwenye simu yako kupitia YouTube channel hizi ya Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Habari nilionayo ni kuhusiana na mambo fulani ambayo ni kuhusiana na gari la Simba Football Club ambayo inaitwa basi la Irizar, basi la Irizar. Hili gari limezua mambo, limezusha mambo makubwa mengi sana, ambapo wengi wao walikuwa wanaamini kwamba ni gari used, lakini tumepata dokumenti au takwimu au thamani ya hii gari ambalo nitakwambia, sikiliza mpaka mwisho. Na lakini AHMED ALLY akitoa takwimu za Afrika, nchi za Afrika ziko 54, lakini hakuna timu yoyote yenye gari kama la Simba Football Club. Iliyopata habari hii lazima usikilize mpaka mwisho. Okay, ni habari ambayo imekuja pale ambapo watu wengi tunaona ya kwamba nchi ya Tanzania imekuwa ni nchi pendwa sana kwa michezo sasa hivi baada ya kujitokeza tajiri au mzabuni mpya wa Simba wa mwaka mmoja ambaye amekuwa ni Jayrutty. Jayrutty amekuja kivingine Simba Football Club baada ya kuonesha yale aliyoyaahidi kufanya vizuri na kuweza kuwaletea Simba Football Club. Habari hiyo ni kuhusiana na Simba kwamba wamenunuliwa gari la Irizar ambalo tayari katika mpaka leo wanaanza kupiga takwimu. Jayrutty amesema hilo gari limenunuliwa kwa milioni 700 kule Hispania, lakini pia baada ya kuja hapa katika hii kitu tunachosema bandarini kulitoa bandarini pale, unajua kuna mambo mengi ya kulipwalipwa pale bandarini pale, ni maana inaonekana kwamba katika mpaka inaingia barabarani au kwenye kuingia mpaka kuliona sisi kwamba ni milioni 300 zimetumika masuala ya kodi na kuendelea, ambacho kitu ukijumlisha 300 jumlisha 700 milioni inakuja bilioni 1, yani 1 billion. Sasa katika takwimu hii
Hello, sisi ni K Flower Beauty Salon. Tunapatikana maeneo ya Mlimani Tower. Huduma zetu ni kusuka nywele aina zote, kufanya masaji, wax.
Hizo wengi wao wale ambao walikuwa na beza ujio wa IRIZAR ya Simba, inaonekana kwamba Jayrutty ameonekana kwamba anaitikisa bongo kwa kufanya hicho kitu kama hicho ulichokiona. Ni habari ambayo inafurahisha sana, watu wengi wanafurahi na kusikia ya kwamba Simba Football Club wanaonekana kwamba wamefurahishwa na kitendo hicho cha kuonekana kwamba wao wapo tayari kusemwa Africa nzima. Nchi za Africa zipo nyingi sana, nchi za Africa zipo ni nyingi sana, ambazo hizo nchi tunasema ziko 54, lakini kwa mujibu wa msemaji wa Simba Football Club ambaye anaitwa Ahmed Ally amekuja na kujinasibu au kujisifia kwamba Simba ndio klabu pekee inayotembelea IRIZAR ndani ya ardhi bara la Africa. Maana kwamba jinsi ilivyotua Tanzania kwa klabu, ngazi za klabu, kwamba yenyewe ndo timu ya kwanza kutembelea IRIZAR. Haijalishi kwamba tumezidiwa uchumi na National Al Ahly au Zamalek au Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, hizo zote ambazo amezitaja Ahmed Ally, mimi nikimnukuu ya kwamba ameona pale hakuna timu zaidi ya Simba kwa sababu Simba ndio first ambayo inamiliki gari ambayo ni IRIZAR. Na Jayrutty inatakiwa apambwe kwa mayowe sana na kupigiwa vigelegele, maana ndio yeye wa kwanza kuleta IRIZAR. Sasa wana Simba wanasemaje? Huyu ambaye anaitwa Ahmed Ally amekuja na kusema yeye kama msemaji wa Simba atawahamasisha wana Simba na jinsi Simba walivyo ili kuweza kufungua kitu kimoja kinachoitwa yeah. Tunasema kitu kimoja kinachoitwa kununua jezi, kumsapoti Jayrutty kwa ajili ya kununua jezi zijazo za msimu unaokuja wa 2026-27, ambapo Jayrutty atatakiwa afurahie kufurahia Simba na kuwekeza Simba au kuuza vifaa vya Simba. Hizo ni habari ambazo zimekuja baada ya kuonekana kwamba Jayrutty amefanya mazuri yale aliyoyaahidi ndani ya miezi 12, na thamani ya hilo gari ni bilioni 1, na tumekadiria makadirio na hesabu tulizozifanya jana kwamba mpaka sasa hivi Jayrutty katumia bilioni 12 katika miezi 12 ambayo yupo Simba, maana na mwaka mmoja, lakini amesaini miaka 5 ya mkataba na Simba. Alivyoviahidi Simba ni vingi vinatimia. Leo tunasikia tetesi ya kwamba anataka mchukue Faisal Salum mtoto wa Azam, na Faisal yuko tayari kuja Simba na alishaifollow Simba akaunti ya Instagram. Na kwa mujibu wa taarifa na vyanzo vyetu vya YouTube channel au studio zetu, zinaonekana kwamba Simba wako makini msimu huu ili waweze kurudisha ufalme wao uliopotea kwa muda wa miaka 4, ambako watani wao Young African Yanga ambao wameuchukua ufalme wa Simba, na ufalme wa nyika Simba Football Club anahitaji kurudi kwenye njia zake za nyika zile ambazo za kuwinda maswala swala wakilia chui chui. Hivyo ndivyo ambazo habari tunazowaambia. Habari hiyo imekuja baada ya takwimu zile ambazo tumezipata za hiyo basi la IRIZAR, lakini Ahmed Ally bado amezishika platform na redio zote na media zile television kwa kumzungumzia yeye. Wengi wao upande wa pili wakimwombea Ahmed Ally aweze kuondolewa Simba na kufukuzwa, sababu anawachoma kumoyo, maana yale majivuno yake anayeongea mbele ya maiki watu zinawachoma kumoyo sana, wakiwemo mashabiki wa Yanga kindakindaki, wanaona kwamba sivyo ndivyo anavyofanya huyo jamaa anajiitwa Ahmed Ally, anajiita rais au muongeaji au semaji la CAF au semaji la FIFA. Habari hii inakuja mwisho baada ya kuonekana kwamba Simba Football Club wamekuja na mambo mengine ya kuhitaji sasa, wanahitaji sasa ubaya ubwela part 3. Ubaya ubwela part 3 ni ile baada ya kuonesha ili gari la IRIZAR kwamba wana uwezo wa kumiliki vitu vikubwa, maana yake wanataka waanzishe kujenga uwanja. Nilikwambia uwanja unaweza kujengwa kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2026. Jayrutty ndio anatafuta eneo lingine tofauti na lile la Bunju. Ikijengwa Bunju ujue itakuwa Mo Arena. Hayo ni tetesi ambazo sisi tumezipata na tumezinyaka chini ya kapeti. Fabidigo nusa nusa huyu ambaye ananusa kila Kona za pembe pembe za dunia ili aweze kupata masuala ya michezo. Lakini habari nyingine tunaweza kukuambia ukweli kwamba Mwakinyo jana ameweza kupigwa. Tunampa pole Mwakinyo, lakini tunampenda sana katika kazi. Wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Lakini tukiachana na Mwakinyo, leo ndiyo kombe la dunia linaanza huko Mexico saa 4 masaa ya Afrika Mashariki. Mexico wanafungua, wanacheza na mtu ambaye anaitwa au na timu inayotoka South Africa, timu inayotoka Afrika katika nchi ya South Africa ambayo ni timu ile ya kina Lushende Loke, japo wenyewe bado hajaenda kwa dharau ya kwamba labda wanamuona kama kwa vile anacheza Tanzania kwamba kiwango bado, kumbe The Rock kiwango kimekuwa ni kikubwa zaidi zaidi. Mengine ambayo ninayo ya michezo ni kwamba Rayvanny Vanny Boy, msanii kutoka Tanzania, huyu msanii jana alitumbuiza katika tamasha la ufumbuzi wa kombe la dunia katika mji wa Toronto, Canada, ambako amefanya vizuri ile nyimbo yake ya Tetema Tetema, kama nilivyowaambia juzi jana juzi ile nilisema Tetema ina wafuasi wengi sana duniani na imetazamwa na watu bilioni 1 na kitanzania YouTube na milioni 100. Ni ngoma ambayo inampa mambo mazuri sana huyu mtu anajiita au msanii wetu ambaye anaitwa Rayvanny Vanny Boy, toto kutoka Mbeya, toto kutoka Green City, mbegu original hiyo ya Mbeya original. Navyosema hivyo naweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube channel zetu, nami ndo hivi na kuaga, nasema asante sana.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.